Washtakiwa hao ni Leila Sinare, Godfrey Soka, Deo Soka na Monica Soka, wote wakazi wa Dar es Salaam, ambapo wakili wa serikali Wankyo Simon amedai mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Cyprian Mkeha wa mahakama hiyo kuwa washtakiwa hao wanashtakiwa kwa mashtaka manne. Amedai kuwa katika shtaka la kwanza linalomkabili Sinare peke yake kati ya Oktoba 20 na Oktoba 30 mwaka huu, katika sehemu isiyofahamika ndani ya jiji la Dar es Salaam, alisambaza taarifa ya uongo kwa njia ya sauti kwa lengo la kupotosha umma kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp. Aidha, amedai kuwa katika taarifa hiyo ya uongo ilikuwa inasema, na nukuu, "Ndugu zangu wa kigango cha siasa, hakuna cha kutakiana uchaguzi mwema wala nini. Nchi yetu inaingia kwenye machafuko muda wowote kuanzia sasa, na kama tulivyoambiwa kwamba nchi hii itageuka kuwa nchi ya vita, ni kweli imeingia kwenye vita. Maboksi yenye kura feki yamekamatwa jimbo la Vunjo, yamekamatwa maboksi matatu. Tumekamata maboksi matatu feki Moshi mjini, maboksi 6 Ilemela, maboksi 12 Hanang. Na kwa kifupi uchaguzi umeshavurugika. Na Tanga nasikia magari yamesimama sehemu, makamanda zetu bado wanaendelea kufuatilia." Naendelea kunukuu. "Lakini inasemekana ni maboksi ya kura na mpaka sasa hali sio nzuri. CCM wameingiza kura nyingi feki, na niseme kutokana na hali halisi ambayo ipo hatuponi, kwa sababu Mwanza vijana wameanza kuuawa, wameshakufa vijana 4, 5 mpaka sasa, na hali hiyo inaendelea. CCM jamani, tunaomba mtuachie nchi kwa amani. Kweli ingelipaswa kutuua angalau kwa sumu, mbaki wenyewe, msitutese, msitutese." Mwisho wa kunukuu. Wakili huyo alidai taarifa hiyo ilikuwa na lengo la kupotosha umma katika kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Katika shtaka la pili la kusambaza taarifa za uongo, wakili Simon anadai kuwa kati ya Oktoba 20 na Oktoba 30 mwaka huu, Godfrey, Deo na Monica walisambaza taarifa hiyo ya sauti iliyotolewa na Sinare kwa lengo la kupotosha umma katika uchaguzi huo. Baada ya familia hiyo kusomewa mashtaka yao, walikana kuhusika na tuhuma hizo, ambapo upande wa mashtaka ulidai kuwa upelelezi haujakamilika na kuomba tarehe nyingine ya kutajwa, na wako nje kwa dhamana baada ya kutimiza masharti ya dhamana.
Mtu yoyote ambaye atapublish au atasambaza ujumbe wowote wenye lengo la kuchochea, na ujumbe uwe kwa njia ya picha uwe kwa njia ya maandishi, ambao utachochea jamii kugombana au kufarakana, akautuma kwa njia ya mtandao, atakamatwa.
Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito, na iwe pia ni elimu, kwa sababu wapo baadhi ya watu ambao wanaweza wakasema kwamba hawaijui sheria hiyo. Sheria ikishapitishwa, maana yake ni kwamba kila mtu anatakiwa aijue. Kutokujua sheria sio kinga. Na kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kutoa onyo kali.
Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.